If I say Nyota, you say two term, not pesa mfukoni. Nyota! Nyota! Thank you so much, and I appreciate you so much, Mr. President. I say thank you, and may God bless you.
Yes.
Sema jina.
I'm Alfred Keitany from Baringo County.
Alfred. Let me ask you, Alfred.
Yes.
Kwanza, Happy New Year.
Happy New Year to you, Mr. President.
Yeah. Sasa umepata kwanza hii 25,000?
Yeah, imeingia.
Iko kwa simu?
Iko kwa simu sasa.
Imekatwa ile ya Hustler Fund ama bado?
Yeah,
Haikukatwa?
Haikukatwa.
Na ile ya ulikuwa na Fuliza?
Nilikuwa nayo.
Lakini haijakatwa?
Haijakatwa.
Very good. Haya, sasa nikuulize.
Yes.
Hii pesa, hii ni pesa ya kwanza 25,000. Tunataka utueleze utafanya namna gani, kwa sababu bado tuko na pesa yako 25,000.
Yes.
Lakini hiyo 25,000 ingine itategemea vile utatumia hii.
Yes.
We'll give you the other 25,000. Hii pesa utatumia kwa njia gani?
According to my plan that I wrote the other time, I said that I will expand my kinyozi that I have back at the village. At the moment, my kinyozi is being operated by two people, me and a friend of mine. And this money that I've received, I'll go and extend this kinyozi of mine so that I can have another salon back behind the kinyozi there.
Nataka kuongeza saloon?
Yes.
Ya kina mama?
Yeah.
Saa hizi ni kunyoa tu wanaume?
Yeah, saa hii ni wanaume, hiyo mastaili ya juzi ya December. Saa hii ni kusuka wanawake na hata watoto wadogo.
Yes.
Yes.
Sasa nataka nikuulize.
Yes.
Unajua hii pesa huwezi kutumia kucheza naye kamari? Ulipatiwa hiyo habari?
Yes. I want to encourage these youth who are here that tusiende kwa mambo ya kamari, mambo ya pata potea. Tuende mambo ya biashara. Tuachane na mambo ya vileo na pombe na kadhalika. Tufanye biashara zetu.
Thank you very much, my friend.
Thank you, Mr. President.
Names are Gloria Naneu from Narok County, Kilgoris. So I've come here to present Narok County. So before I conclude to your question, because you have already received their money. So if I say Nyota, you say two term, not pesa mfukoni. Nyota! Nyota! Thank you so much, and I appreciate you so much, Mr. President. I say thank you, and may God bless you. Okay, for me, niko na shop ya cosmetics, and because I've received the money, I know, because sometimes me, I used to send those little, little things like chains, earrings, at a cost of 20 shillings. But because I've received the money, I'll go and sell at 3,000 shillings because I've already have the money and I can afford to buy them. And I say thank you so much, and may God bless you.
Nani?
Naitwa Mercy Macharia.
Okay, Mercy Macharia, tell me. Sasa uko na imefika kwanza kwa simu?
Imefika.
Haya, pamoja na ile saving iko hapo ndani.
Yote iko.
Sasa nikuulize, what is your plan?
Okay, plan yangu ni mimi nimefanya course ya cosmetology. So I'm planning to use this money kubuy products and equipment ndo niweze kufund, na huwa na fund young youth. Wasichana wadogo kutoka nyumbani nawapea course. So hii pesa itanisaidia kununua products kama blow dry, mafuta, shampoo. So niweze kuhandle watu wengi, wasichana wengi na niwapee course. Thank you, thank you. Na pia, I'm happy to announce to you that wasichana wenye huwa napea course, I have four of them wenye wamechukuliwa kwa RPL, hiyo program ya recognition of prior learning.
Very good.
Yeah, I have four of them.
Okay.
So I'm planning to use my money to expand my business so that I can be able to accommodate more young girls out there and fund them with the course.
Thank you. Mpigeni makofi. It demonstrates to me that Miss Macharia here has a plan.
Si ndio? Nyinyi mnajua kuna viongozi wengine hawana plan, yaani wameshindwa na huyu mrembo hapa, mpango hawana.